Stori kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu kufeli kwa show ya Harmonize kule Kigoma Muleba, au sio?
Yes, show iliyofanyika Muleba ambayo itarajiwa kufanyika usiku wa Krismasi kwa maana ya jana ya Muleba imekuwa tofauti na wengi walivyotarajia kwa sababu ilishindikana kufanyika.
Naam, na tumeweza kuona kwamba kule kwenye mtandao wa Instagram design kama kuna clip nyingi nyingi ambazo zinaonekana kusambaa sana zikionyesha Harmonize kwa pembeni, lakini pia mvua kubwa, yani design kama mafuriko ikiwa inanyesha. Yani sasa tunaweza tukasema kabisa kwamba pale Harmonize alikuwa hana ujanja kwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa sana, yani mvua ilikuwa ni kubwa mno ambayo design kama hati ingekuwaje. Tumeweza kuona hata hapa kwenye viwanja vya Uhuru ambapo ilikuwa ni Tigo Fiesta, kuna mvua ilinyesha, kuna mvua ilijaribu kama kunyesha, na tuliweza kuona kwamba ile mvua haikuaffect mtu yoyote, yani wasanii lakini pia mashabiki wote waliendelea kufanya show, kila mmoja alionekana kufuatilia. Lakini hii mvua ya Bukoba imekuwa ni ya tofauti. Mvua imeonekana kuwa kubwa kiasi kwamba ile show imeshindwa kuvumilika, au sio?
Yes, ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hata kama wangesema waonyeshe uzalendo na mapenzi ya dhati dhidi ya msanii Harmonize, bado ilikuwa ni vigumu kwa upande wao, kwa sababu hata yeye pia sidhani kama angeweza kumudu kufanya show katika hali ile, maana mvua ilikuwa ni kubwa kupita maelezo.
Naam, na jana hiyo hiyo tarehe 25 siku ya Krismasi, hii siku bwana, tunaweza kusema kwamba ni siku ambayo wasanii wengi walikuwa na show, lakini pia tuliona wasanii wakubwa walikuwa ni Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy, ambapo alikuwa amesindikizwa na Diamond Platnumz kule Mbeya. Show yao pia iliweza kufanyika, wao hawakuafektiwa na kitu chochote kile na waliweza kufanya show, and of course show bwana ile si kitoto, show imezua gumzo, ile show imezua mambo mengi sana ambayo design kama kule kwenye mtandao wa Instagram watu wengi wanaongea na kulinganisha kati ya watu ambavyo walifurika pale kwenye viwanja vya Sokoine, au sio?
Yes, viwanja vya Sokoine vipo jijini Mbeya.
Naam, na vile viwanja vinaonekana kabisa kwamba watu wamejaa, watu walikuwa ni wengi sana. Watu wanafananisha kati ya ile show, wale watu ambao walikuwepo pale pamoja na show ambayo ilifanyika viwanja vya Uhuru Tigo Fiesta. Watu wengi wanadai kwamba ile watu ambao walikuwepo kwenye Tigo Fiesta hawakufikia wale watu ambao waliweza kufurika pale kwenye viwanja vya Sokoine, lakini wengine wakaja na point wakasema kwamba hapana bwana, kwani Sokoine si watu waliingia bure, lakini Fiesta silikuwa ni pesa. Watu wengine wakasema kwamba 3,000 sio pesa. Sasa sijui eti wewe unakubaliana kwamba 3,000 sio pesa?
Of course huwezi kusema 3,000 sio pesa, maana hata kule pia haikuwa bure kama ilivyomaanishwa, maana kwa watu pia walilipia shilingi 5,000. Kwa hiyo ukiangalia ukisema gharama, unaweza ukasema pengine kule Mbeya gharama ilikuwa ni kubwa kuliko ya Tigo Fiesta, lakini bado waliweza kumudu kuingiza idadi ya watu wengi sana tofauti na ilivyotarajiwa.
Naam, na watu wengi wa Diamond Platnumz unajua alikuwa hajawahi kwenda kupiga show Mbeya, au sio?
Yes, nadhani hiyo ndio sababu iliyosababisha pengine kujaza uwanja kwa kiasi kile, maana watu wengi walikuwa na shauku ya kumwona Diamond Platnumz akiperform katika uwanja wa nyumbani.
Na of course mapokezi yamekuwa ni tofauti. Sasa kuna hasara tofauti tofauti ambazo jana ziliweza kutokea. Hapo ndio ujue kwamba ile show ilikuwa ni babu kubwa kiasi gani. Yaani show imepigwa lakini bado kwenye huo uwanja ambao wamepigia hapo ile show design kama kuna hasara kubwa sana imeweza kutokea. Hebu tujuze.
Naam, of course ni hasara kubwa sana iliyosababishwa, maana itakumbuka kwamba leo baada ya show ya jana kumalizika, kutokana na ratiba ya ligi kuu ya mpira nchini Tanzania kwa maana ya Premier League ilikuwa inatarajiwa kuchezwa leo katika uwanja wa Sokoine hapo jijini Mbeya, ambapo wenyeji wa pale ambao Tanzania Prisons ilikuwa inatakiwa umane na mabingwa watetezi wa mwaka juzi, hapa naongelea Young Africans, lakini mechi hii imeshindikana kuchezeka katika uwanja huo kwa sababu ya kuharibika kwa uwanja huo.
Naam. Kweli. Naam. Kwa mpira umeahirishwa.
Mpira umeahirishwa, hautaweza kuchezwa leo na bodi ya ligi kuu nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba bodi ya chini ya TFF imetoa muda kwamba uweze kutoa nafasi kwa uwanja huo kufanyiwa marekebisho mpaka hapo baadaye utakapotengamaa ndio ili uweze kutumika.
Ndio.
Inamaanisha kwamba nyomi la watu lilikuwa kubwa kiasi cha kuvuruga kabisa pitch yote ile ya kuchezea, kiasi cha kwamba mpaka sasa imejaa matope na udongo, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo show ya jana ilikuwa ni ya mshamsha kwa kiasi kikubwa.
Sana sana sana. Aise. Naam, na kwa hiyo hii tunaweza tukasema kwamba Rayvanny Vanny Boy kafunika kwa sababu watu wamekuwa ni wengi kuliko uwanja. Maana yake si ndio hiyo?
Of course, maana kama imefikia hatua ya uwanja kuharibika inamaanisha kwamba ulibeba kiwango cha watu ambacho ilikuwa hauwezi kumudu. Kwa hiyo ni swala la wazi kabisa kwamba show ya jana iliyokuwa chini ya Rayvanny lakini pia ikingua nguvu na kusapotiwa Diamond Platnumz ilikuwa ni Show kali sana kwa hiyo kutokea kwenye historia ya hapa show nyingi zilizofanyika, maana ilikuwa na umati wa watu mkubwa uliopitiliza, vibe la kutosha mpaka kiasi hicho, ukiona mpaka nadhani ndo katika miaka hivi karibuni ndo show pekee ambayo imefanyika, then baada ya kumalizia kufanyika kwa show ikaonyesha kwamba imesababisha madhara ya kiwanja.
Sana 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 sana.
Mtakumbuka kwamba show ya Tigo Fiesta iliyofanyika katika uwanja wa Uhuru, pamoja na kwamba ilikuwa ni show kubwa, lakini baada ya kumalizika kulikuwa hakuna malalamiko kama iliyotokea leo kwamba uwanja umeharibika kiasi hicho.
Kweli. Kweli.
Maana kama umebahatika kuona picha zinazosambaa mtandaoni sasa zikionyesha hali halisi ya uwanja jinsi ulivyo, ni hali ambayo of course sio nzuri hata kidogo. Inamaanisha kwamba itachukua muda kufanya marekebisho uwanja huo, pia hata gharama pia inaweza ikahitajika, kwa sababu ni uharibifu mkubwa sana uliopatikana kutokana na show hiyo.
E bwana, huo ndo uwanja ambao unauona hapo, ni uwanja ambao upo jijini Mbeya, uwanja ambao Rayvanny Vanny Boy aliweza kuperform. Unaweza kabisa kuona kwamba design kama uwanja umeharibika kweli kweli, yaani uwanja umeharibika, yaani ukisikia kweli uharibifu, huu kweli ni uharibifu. Sasa hivi pale nani anatoa pesa? Anatoa pesa Rayvanny au itatoa pesa serikali?
Of course kuna mamlaka zinazohusika, maana kabla hujapatiwa uwanja kuna vitu ambavyo unapaswa ufuate na taratibu za kufuata. Kwa hiyo kwa namna katika taratibu hizo nadhani inakuwa zina maelezo kabisa kwamba unapokuwa umepewa kitu then kukutumia kwa maana ya kukodi kama kitu sio chako, inapotokea kuna uharibifu wowote ule umejitokeza, kuna namna maelezo ambayo unakuwa umekubaliana mtafanya.
Kweli. Naam.
Kwa hiyo unadhani itakuwa ni pande zote mbili, kwa sababu huwezi kuweka mzigo upande mmoja, kwa sababu pia ukisema hivyo, maana hata yeye pia naamini kufanya kupewa hadi nafasi ya kutumia uwanja ule, maana alilipia kodi.
Naam. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kwa namna yote lazima gharama zitakuwa aidha upande mmoja au pande zote mbili, lakini sio rahisi kumwelemea mtu mmoja peke yake.
Kweli. Naam, tumemwona Harmonize kule Muleba. Watu wanasema bwana, unajua ile mvua ilivyonyesha, watu wakaanza kusema hapo inawezekana benchi la ufundi kwamba kule kwa wazee kule Harmonize bado alikuwa hajaweka vizuri, au sio?
Yeah, of course hiyo nayo pia inasemekana, maana unajua sasa hivi mziki ni ushindani, na katika ushindani sehemu yote yenye ushindani figisu figisu na vitu kama hivyo huwa havikosekana.
Kweli. Kweli.
Japokuwa kwa sasa hivi kwa kanda ya kule, kwa maana kwamba kanda ya Bukoba na mikoa ya jirani ni msimu wa mvua, lakini kwa pengine unaweza kusema kwamba pengine ilikuwa ni mvua ya kawaida, lakini watu wengine wamekuwa kusema kwamba kwa siku za hivyo karibuni kwa mji wa Muleba kulikuwa hakuna mvua kubwa kiasi kile.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kitendo cha mvua kubwa kiasi kile kunyesha, wakaanza kuihusisha pengine labda ni miongoni mwa kamati za ufundi ambazo zipo kwa ajili ya kushindana Harmonize zipi pengine zimetumika na kusababisha mvua ile ikapatikana pale.
Kweli.
Kwa hiyo ni maneno ambayo yapo pia, lakini huwezi kuyapuuza.
Kweli.
Lakini upande wa pili pia upande wake Harmonize inavyosemekana kwamba yeye kama yeye aliamua kufanya show ile Muleba kutokana na kwamba show ya kwanza iliyofanywa pale na Wasafi, ambao na yeye pia ndo nadhani ndio kwa show ya kwanza kabisa kama utakumbuka eh.
Kweli, of course ndo ilikuwa show yake ambapo alikuwa yani mara ya kwanza kabisa kwenda pale ilikuwa ni kwamba Harmonize apelekwe na Wasafi. Kipindi kile bado alikuwa hajatoka katika record label ya Wasafi, unaona? Na kipindi wameenda pale Wasafi Festival, ndo mara yake ya kwanza kabisa Harmonize kuonekana kwamba hajaperform na kikundi cha Wasafi. Watu wakaanza kuibua maswali kwamba kuna nini ambacho kinaendelea? Harmonize, hebu tuweke wazi kwamba uweze kuongea nini, mbona haujaenda Muleba kwenda kuperform? Akasema hii ni kama vile natoa ushahidi kwamba unapoongelea Wasafi ni ya kwetu wote. Kwamba si lazima tu wasanii wa Wasafi tu ndo akaperform, si lazima tu Harmonize ndo akaperform, bali ile pale vinampa uhuru Fid Q, Professor J, sijui msanii nani aenda akaperform. Kwa hiyo mimi kutoonekana pale manake hii inanipa mwanya kujiandaa zaidi kuja kuonekana kwenye show zingine. Lakini mwisho wa siku ikaja ikasemekana kwamba ndo kipindi hicho ambapo Harmonize alikuwa ameingia katika ugomvi yeye pamoja na WCB. Kwa hiyo baada ya pale Harmonize sasa akaamua kwamba tarehe 25 design kama hakuonekana kipindi kile kwenye Wasafi Festival, manake katika hii siku ya tarehe 25 siku ya Krismasi akaonekane kule akaperform. Lakini ndio hivyo imemtokea Pwani, wanadai kwamba ile mvua benchi la ufundi lilikuwa halijakaa fresh. Sasa sijui nini tuamini lipi? Wewe unahisi hapa tuamini lipi?
Of course kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Kwa hiyo kwa yule anayewaza hivyo acha aendelee kuamini hivyo hivyo, lakini sisi tuendelee kuamini kwamba ni mambo ambayo yalikuwa yapo nje ya uwezo wake, maana mvua ikitokea huwezi kuizuia.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa tusubirie kwa Show nategemea kwenda kuifanya mjini Tandahimba. Sasa nitapata kudhibitisha kwamba je, naye ataweza kupiga show itakayofunika hadi kusababisha uwanja wa Majaliwa Stadium kuharibika kama alivyofanya Diamond Platnumz Rayvanny jijini Mbeya, au ataangukia pua?
Kweli. Aisee, akikitokea kitu kama hicho basi Harmonize atakuwa ameua. Unajua sasa hivi mziki ni ushindani.
Naam.
Yaani mziki sasa hivi kila mmoja anafanya basi anajitahidi kama si kulingana na mwenzake basi kumpita kabisa mwenzake. Unajua tunaweza tukasema kwamba Harmonize anamuiga Diamond Platnumz, lakini pia unajua hata mtoto muda mwingine waga anaigwa na baba, au sio?
Naam. Uwezo utajieleza.
Uwezo utajieleza. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Harmonize ndo anamuiga Diamond kwa kila kitu, lakini maybe nyuma pazia hata Diamond Platnumz atamuiga hapo baadaye Harmonize. Nani ajuae? Na wote ni masuperstar na wengi wanatabiri kwamba maybe one day Harmonize akaja akachukua nafasi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo si ya yetu macho sisi kama mashabiki, kazi yetu pia ni kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajili kuhusiana na hawa watu wawili. Kwa sasa hivi game limechemka, Harmonize ashikiki, Diamond ashikiki. Kila mmoja anajitetea na kila mmoja anataka kubaki kwenye nafasi aliyopo. Shusha maoni yako hapo chini uweze kusema kuhusiana na hiki kistori ambacho sisi tumekuletea. Hebu toa maoni yako, unasemaje? Lakini pia kama wewe ni mgeni hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe utakuwa mzuka zaidi. Tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.